Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, karibuni sana wanamichezo wote mnaotufuatilia Mpenja TV ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Niko hapa na Frank Yanga, miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Young Africans nguli kwelikweli, ambao leo tunazungumza nao walau tupe maoni yake kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Ligi ya Mabingwa Afrika, karata inayofuata kwa Young Africans ni mchezo dhidi ya Al Hilal unaopigwa kule Mauritania. Na ninapozungumza tayari ratiba ya Young Africans kusafiri kuelekea Mauritania imekwisha toka, na tarehe 12 mchezo unakwenda kupigwa kule. Ni mchezo wa kwenda kutafuta alama tatu kwa ajili ya kujikita vizuri kwenye nafasi ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Niko na Frank hapa atupe maoni yake kutueleza mchezo huu unakwenda kuwaje, tathmini yake, atueleze kile ambacho anatamani kukiona. Pasi na kuwasahau watani wake anaonaje kwenye kombe la shirikisho Afrika. Ametabasamu, nimemsikia. Karibu tuzungumze naye. Naitwa Diego. Frank, vipi? Nimesikia umetabasamu.
Ya, nimetabasamu kwa sababu bwana, bila kumtaja mtani wewe urizikagi, kwa sababu kwanza
Sasa ndo maana ya utani.
ni kweli, kwanza nishukuru kwa kutambua nchi hii kuna vilabu viwili na Yanga alafu kuna Simba. Yaani kuna Yanga alafu kuna timu imetoka ubavuni mwa Yanga ambao ndi mtani wangu. Unapozungumza kwa kutumia confidence kabisa kwamba Champions League na shirikisho ndio kicheko kilichotokea kwamba kuna jambo moja nilikuwa nalifuatilia mitandaoni na uhalisia pia upo kwamba unaweza kawa una pointi 4 za klabu bingwa lakini wewe ukawa na matumaini. Lakini kuna mtu anawaza anaweza kaa na pointi 12 lakini matumaini hakuna. Nikaa nawaza sana compare. Pointi 4 za klabu bingwa inaonekana ni kama pointi 18 za shirikisho. Na pointi 12 za shirikisho zikawa zime yani wewe linganisha hapo.
Yaani pointi 12 za shirikisho huko kwenye klabu bingwa ni kama pointi 4 hivi.
Kwa sababu gani? Shirikisho kwa uhalisia vilabu zaidi ya viwili vitatu vinaweza vikafika pointi 12. Maanake huku ni mechi nyepesi sana kupata pointi 12. Lakini Champions League ukipata pointi 12, yani wewe ni mtu, yani mwamba kweli kweli.
Mwamba.
Kwa hiyo ndio maana nikasema tutofautishe Champions League na shirikisho. Na ndio maana kama unakumbuka msimu uliopita mimi nishawahi kuambia viongozi wangu, Yanga kama tutakwenda mwakani ikatokea, kwa sababu football huwezi kujua, ikatokea tukaangukia shirikisho, tukawa naomba viongozi wa Yanga tupeleke hata Coastal Union au Namungo, manake yani sisi tujitoe tu tucheze msimu ujao, tutafute tena Champions League kwa sababu ina raha yake Champions League.
Yaani nyie mjitoe.
Champions League raha yake ni nini? Raha yake unaweza ukaagiza msosi ukala bila mtu kukubuzi. Unaweza ukatumia simu yako kupiga selfie bila mtu kukubuzi. Lakini shirikisho huku ukipiga selfie mara simu imeondoka.
Hawapigi selfie. Watu wameiba.
Alafu la pili, angalia matukio za shirikisho. Tukio la shirikisho, Simba kipindi anacheza shirikisho alikuwa anatafuta sana nafasi ya kwenda mbele. Alifanya vitu vikubwa sana, vitu ambavyo na uhakika vingine vilizalalisha nchi. Maana yake kwamba kama unakumbuka South Africa pale walichoma moto kwa shirikisho. Tunakwenda tena shirikisho. Simba huyu shirikisho. Uwanja Taifa hapa viti vimeisha upande, tena upande wa Yanga viti karibia vyote vimeisha. Sawa? Angalia shirikisho mechi ya Simba na hawa nani walicheza nao juzi hapo.
Nani hao? Sfaxien.
Ya, timu hiyo. Niliangalia ile mechi nikakumbuka kipindi tunaenda kwenye ndondo, mimi nakumbuka tulikuwa tunaenda nawe kwenye ndondo. Hii ndio mechi kama ile. Kwa sababu hueleweki, yani eleweki kwamba beki ni upi, kiungo ni upi.
Huku bana.
Kuna muda Kibu anacheza namba 2, kuna muda Shabalala anacheza namba 9.
Kusaidiana majukumu, winga ashuke, kaba tusaidiane kama timu.
Sasa Champions League sisi hatuko hivyo. Yaani Champions League unapigwa au unapiga.
Okay.
Unapigwa unapiga. Yaani ukiingia kwenye mfumo umeisha. Na ndio maana nawaambia viongozi wangu, shirikisho sasa waachie, kuna vilabu ambavyo kwa Namungo, Coastal Union ya Tanga, labda Singida wale au nani hawa sasa hivi Dodoma Jiji.
Nani?
Inawezekana hao wakatuwakilisha, kwa sababu na sisi tunatafuta challenge ya vilabu viwe vingi ambavyo vinajifunza mashindano ya kimataifa. Wewe jiulize, shirikisho. Shirikisho tumempa sana mtani mzigo mkubwa.
Okay.
Mzigo ambao tumempa mtani wakati Simba anapambana kutafuta mafanikio ya Yanga ya msimu ule wa shirikisho, kama unakumbuka tulicheza finali.
Finali. Na hiyo semaje?
Simba ndo kinachomuumiza kichwa. Na ndio maana unaona mara kaiba matokeo, mara kaleta vurugu, Mara referee sijui kapigwa. Hii vyote ni kwamba Simba anatafuta ule ubora wa Yanga alio kupata. Anashindwa kusahau Yanga kipindi kile anakwenda kwenye ule ubora. Alikuwa na wachezaji bora sana kina Mayele, kina Juma Shabani wale. Yaani wengi sana ambao walikuwa kwenye mashindano yale. Maana yake kwamba si timu yetu tulikuwa tumeiandaa katika mazingira mazuri na ndio maana tulifika finali. Hebu jiulize. Ukitaka kujua football ina bahati, bingwa wa kipindi kile wa shirikisho, Yanga kumfunga kwake pale. Goli la ugenini likatutoa kwenye mashindano. Sasa Simba anawaza, mimi nisipofika nusu, nisipofika nusu inaonekana sijafanya kitu kama Yanga.
Itakuwa nusu
Nisipofika finali inaonekana sijafanya kitu kama Yanga. Bora matokeo mimi niibe, nizulumu, nifanye jambo la aina lolote ambalo lizalalishe nchi, lifanyeje, tutajua sisi wenyewe na mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi kwenye Champions League sisi hatuko hivyo. Sisi hatuna cha kupoteza ndugu zangu. Niwaambie tu kweli, mashabiki wa Yanga, relax kabisa, aamini timu yako. Matokeo ya mpira yako aina hii tatu, lakini kuna kitu hapo ambacho wamekisahau cha nne. Kuna bahati, unaweza kuwa na ubora mkubwa sana lakini ukakosa bahati. Maisha yanaenda. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, ili litakalotokea kwenye football sisi ndio yale, lakini na uhakika kwa kutumia uwezo wa mwalimu, kwa kutumia uwezo wa viongozi wetu, benchi la ufundi, mashabiki bora kama sisi tunavyoona, tunaongea fact, hatuongei propaganda ili mradi trend mitandaoni, no. Tunaongea fact iliyonyooka. Sisi tuna uhalisia wa klabu yetu, na ndio maana Yanga ikipoteza mchezo, sisi wenyewe tunajua huu mchezo tumepoteza kwa sababu gani. Aidha majeruhi, aidha vitu vingi inaweza katokea, au tumezidiwa.
au mmezidiwa.
Maana shangaa sisi tunajipanguza, tunaondoka zetu. Lakini wenzetu hawataki kwenda na uhalisia. Wakiambiwa Kibu kuna mechi Kibu anacheza fullback wa kulia, hawaamini, wanajua Kibu ni mshambuliaji tu. Wakiamini kwamba Ngoma kuna muda anakuwa kama roboti ageuki, wanasema huyu ni Ngoma tu, liwalo na liwe. Na ndio maana niliwaambia mashabiki
Ngoma kuna muda wewe ni
hivi
Mkazie hapo, nataka nikusikie vizuri. Kuna muda Ngoma anakuwa
yule mimi ona unamuita Ngoma, mimi namuita robot kwa sababu kuna muda ageuki yule.
yaani mzito.
Yule kuna muda ageuki. Mimi sijui tu, kuna muda ageuki.
Amekaza sana.
Na ndio maana Simba akitaka kucheza mechi labda asema hii mechi ni ngumu, wana watu wao ambao wageuki. Unamkuta Ngoma ageuki, unamkuta huyu Kagoma naye ageuki, unakuta sasa mechi hiyo, ujue mechi hiyo ni ile tu tu tu, wamepata goli, wamekuja ku defense, mechi imeisha. Yanga sisi hatuko hivyo. Yaani sisi Yanga tukiamua kukupelekea moto kama unavyokumbuka. Dakika 12 Mazembe anapata goli la penalti. Hiyo ukiwa kama we uko nyumbani, mechi yako iko nyumbani, kuna pressure ambayo inakwenda kwa mashabiki, kuna pressure ambayo inakwenda kwa mashabiki na kwa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Aya, itakuwaje itakuwaje? Lakini watu viongozi, tulia, tulieni, tulieni, haya mambo madogo.
Tulieni.
Sawa eh? Mzize anasawazisha goli, goli kapiga hapa kutoka hapa mpaka Kisarawe. Alafu Mzize akimbili mpira anamwambia twendeni, twendeni kati. Ah, sio mbele, twendeni kati, twendeni kati.
Kati. Alichomoa?
Twendeni kati. Yani maana yake kuna kitu tunakitafuta. Na ndio maana nawaambia katika vilabu bora vya nchi hii, mimi naweza, sio kama najipakulia minyama.
Wewe na Yanga yako.
Yani mimi na Yanga kiukweli, klabu yetu yani kiukweli katika miaka hii mitatu minne, kama sio mtu wa michezo huwezi kujua hilo. Na kama hujawahi kusoma Cuba huwezi kujua hilo.
Sawa. Mnakwenda kuwavaa Al Hilal. Mchezo wa kwanza hapa nyumbani mlipoteza kwa idadi ya goli 2. Amna kule unaona mnatokaje?
Kwanza katika kitu ambacho mimi nasema mimi sio mtu wa propaganda, mimi nanyoosha. Katika vitu ambavyo nataka tuheshimu ni mechi dhidi ya huyu Ibenge, Mwarabu mweusi wanaenda.
Anawajua wewe?
Sio kutujua.
Sababu kila mkikutana mambo yanakuwa magumu.
Mwanzo wakati tuna Google wapinzani wetu, kwa sababu ukitaka kukimbia bana lazima uangalie anaye kukimbiza ni nani. Mwanzo wakati tuna mgugo bwana Ibenge na timu yake, mimi kama mimi lakini mimi kama mimi kwa naangalia sana vitu vichache kwamba kwa kawaida tu, lakini tukaangalia timu ngapi amezifunga, timu ngapi amezifunga mpaka sasa hivi amevuna pointi ngapi, ndio tukajua ubora wa mpinzani wetu.
Wewe Frenki.
Sasa bahati mbaya zaidi ya bwana Ibenge ni kwamba anakwenda kucheza sasa hivi na timu ambayo tayari imesoma mazingira yake, imeangalia mchezo. Kama ukiangalia mechi ya juzi na Waarabu, Ibenge kipindi cha kwanza kucheza mpira kabisa, alimfungwa goli akarelax, akabaki nyuma, akadefense defense, lakini baadaye akajua kwamba kuna kitu anakihitaji, akaamua kufungua. Maana yake tumeangalia alipofungua, na sisi sasa kwa sababu ya Kugundua. Na sisi tuna mwalimu ambaye anaweza kuvumbua hivyo mbivu na mbichi. Nataka nimwambie Ibenge kwamba katika mechi ambayo anaenda kukutana nayo ngumu ni ya tarehe 12 dhidi ya Yanga Africa. Kwa sababu gani?
Unamwahidi.
Nia ambayo tumeikubalia ni kwamba kwanza kulipa kisasi. Kulipa kisasi. Jambo la pili ni kumuonyesha kwamba wewe na mimi ulichonizidi wewe ni bahati tu, lakini kwenye football
Kwa mchezo wa kwanza ule hapo mliopoteza ilikuwa bahati yake.
ile ni kama yeye inaweza kusema ilikuwa ni bahati kwa sababu yani naweza kusema aliokota mwembe, aliokota chini ya mnazi.
Alibahatika. Chini ya mnazi.
Aliokota mwembe, aliokota embe chini ya mbuyu.
Chini ya mbuyo,
Maana yake kwamba wakati sisi tunajaribu kusawazisha, yeye akatuwahi akatuweka chuma ya pili. Maana yake kwamba tukawa tumepoteza mchezo. Lakini nimueleze tu kwa Ibenge, sisi tunakuja,
Yanga Afrika.
tutakuja na kila kitu ambacho kinastahili kwa ajili ya kupata ushindi. Na mimi niwaambie mechi zote mbili sisi tunatoboa. Mechi ya Ibenge tunanyonga, mechi ya Uwanja wa Taifa Mwarabu anafia hapa pa Uwanja wa Taifa, lakini mazishi wao ndo watatuambia. Na mimi nawaambia mashabiki wa Simba, nyinyi ndio mtatuambia mnazika au mnasafirisha hizo mechi zote mbili. Mnazika au mnasafirisha? Nyinyi wenyewe mkisema tunazika hapa hapa fresh, mkisema tunasafirisha sisi tuko tayari kusafirisha.
Tunasafiri nao. Robo mnaingia?
Robo kama nyumbani sasa hivi.
Uhakika.
Nasemaje robo? Ndio maana nikwambia bana, ukienda shirikisho pointi 12 ni sasa na mtu ana pointi 3 za klabu bingwa. Maana yake kwamba hawa wanacheza klabu bingwa. Sawa? Ni watu ambao kwanza ukishasikia neno klabu bingwa, shirikisho. Kule Ulaya shirikisho unajua inaitwa nini?
Si ile Europa.
Europa, sehemu ya Maniu hiyo, yani anakaaga hapo miaka zaidi ya 3 4. Sasa eneo hilo sisi tumeshahama sasa hivi.
Akwenye hadhi ya UEFA.
Yani huko. Yani sisi ni yazi ya UEFA na nyimbo za UEFA unazijua. Kuna wimbo fulani hata kwenye simu yako sidhani nimeusikia kabisa, angalia.
Umo.
Yani unaikumbuka ile? Ile ipo. Lakini shirikisho huku, shirikisho hizi nyimbo za shirikisho hata kwenye ndondo unazisikia.
Kinesi.
Angalia kinesi pale utasikia nyimbo zile zinapigwa. Maana yake hilo la Namungo, Coastal Union, hawa Dodoma Jiji, Singida huku. Lakini Champions League ina heshima yake. Na ndio maana tunarudi pale pale. Ukiwa na pointi 4 za klabu bingwa ni sawa na pointi 24 za shirikisho, kwa sababu umekutana na mabingwa. Wale wanaenda kukutana kule ni mabingwa, sio watu waliogombania nafasi kusema mimi nitakuwa wa pili ili nicheze shirikisho, nitakuwa wa nne ili nicheze shirikisho. Wale ni mabingwa, wamekutana na mabingwa wa nchi fulani. Lakini mpira una heshima zake, lazima tuheshimu mpinzani kutokana na mazingira. Sisi tumewaheshimu tayari. Na nawaambie hizi pointi 4 zinakwenda kuwa moto mkubwa sana kwao, kwa sababu wanazibeza, lakini hizi ndo zinakwenda kuondoka na mtu.
Sawa. Frank, tumalize kwa hili. Hivi umewasikia wadau, umewasikia watani zenu wakiwaambia kwamba sasa hivi kalkuleta mjini hamna. Inasemekana mmezinunua zote nyinyi.
Mdomo kazi yao ni kuzungumza.
Kwa wao wanazungumza.
Akili zao, akili ni kufikiri. Mdomo unazungumza, akili ni kufikiri. Aliyeweka neno mahesabu huwa hajakosea. Na ukiona mtu akikwambia bana huyu jamaa ni mtu wa mahesabu, ni mtu mwenye akili.
Ni mtu mwenye akili.
Ndio kina Ibenge hawa. Mtu wa mahesabu.
Kwa hiyo benki umekubali mtu wa mahesabu.
Ni mtu wa mahesabu. Na ndio maana sisi tunamheshimu mpinzani kabla hatujaenda kufanyaje?
Cheza naye.
Kucheza naye, lazima tumheshimu kwanza. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye hapigi mahesabu, maana yake kwamba tayari ana faida anayoipata kwa njia ya pili. Labda amezungumza na referee, amezungumza na kamisa wa mchezo. Ndio maana ujiulizi kwamba timu ambayo au adhabu iliyotoka watu walipe viti ni timu gani?
Niambie wewe.
Makolo, serikali imetangaza Makolo walipe viti.
Simba sio unasema. Ile barua imeandika Simba.
Makolo walipe. Sasa mimi ni Makolo walipe viti.
Kwa ile barua wizara pale Simba, wewe umetoa Simba.
Ile barua pale natoa pale Simba naweka Kolo ameambiwa alipe viti. Sasa Kolo huyu akaambiwa alipe viti kwa sababu gani? Wakati inasemekana walioongoa ni Waarabu. Kwa nini alipe huyu?
Kwa sababu yeye ndo alikodishwa uwanja.
Sio kweli, video zinaonyesha Makolo akiwa anarusha viti. Ukimuuliza shabiki wa Simba anakuuliza mbona nyinyi mnarusha? Kwa nini watu wanze na sisi tumelipa? Hivi ukilipa kwenye football umecheza rafu. Tumeangalia wewe Diego ni mtu wa kuangalia football bwana.
Ndio. Barua, ngoja Frank, barua ya wizara ilijieleza kwamba
Umeangalia mechi ya ngoja basi. Nisikize basi. Umeangalia mechi ya Madrid na wale Valencia kama sikosei. Madrid 22-1 kama sikosei. Lakini mchezaji wao tegemeo alipewa kadi nyekundu kwa kitendo cha kumlipa. Yaani kasukuma na golikipa naye kaenda kusukuma, watu wameenda kwenye VAR, wewe tumekuona umelipa, akala umeme. Kwa hiyo kwenye football ukilipa Ni kosa kubwa. Kwa hiyo Simba kama walilipa hilo ndio kosa lao. Maana yake kwamba itakiwa wao watulie wapigwe, kwa sababu wewe si mkubwa, mtoto mdogo akikurushia jiwe, alafu wewe ukaokota jiwe ukamrudishia, nyinyi wote mnaonekana ni watoto.
Watulie wapigwe.
Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kurudisha, maana yake ilionyesha kabisa kwamba wote hao ni watoto. Na ndio maana kweli wanacheza shirikisho. Sawa, Champions League vitu kama hivyo hakuna. Wewe angalia Mazembe. Mazembe sisi kwa sababu tayari hapa tushawapoteza. Msimu uliopita tumewapiga nje ndani. Sawa? Tumewafuata kwa wakaleta vurugu za wewe kupiga mashabiki wetu, tukarizia. Walipokuja tulikuwa tunatafuta neno moja tu. Matokeo.
Na mmeyapata.
Waulize walivyolia Mazembe.
Mmeyapata. Sasa tukachukua tatu pale.
Mazembe anako kafa chuma tatu. Chuma 3-1.
3-1.
Msimu uliopita kafa ngapi?
Alikufa hapa na kule tatu.
Alikufa 4, kule akafa 1. Maana yake kwamba huyu mpaka sasa hivi anaanza kujiuliza kwamba huyu giant wa ukanda huu mbona kama ananiletea matatizo? Kwa sababu ukimguga mtu wa kolo, kwa sababu Simba ukimuuliza tangia uzaliwe ushawahi kumfunga Mazembe, atakwambia Mazembe ameoza. Ushawahi kumfunga Mazembe tangia wewe uzaliwe? Oh, Mazembe mbovu. Sawa basi, tukubali Mazembe ni mbovu. Yanga akakufunga mara ngapi mfululizo? Ha, unarudi
Kuvua makaburi.
unafua makaburi. No, sio makaburi. Kakupiga chuma 5, kakupiga chuma 1, kakupiga chuma 1, kakupiga chuma. Manake mara 4 mfululizo, manake huyu tayari mtu kuna kitu ambacho anajivunia. Mimi kuna kitu najivunia kwenye timu yangu kwa sababu nilikotoka ni mbali na nakwenda ni mbali. Kwa hiyo lazima niangalie mpinzani. Wewe jiulize, shabiki wa Simba muulize sasa hivi hapa. Ukimuuliza wewe na Yanga nani bora? Atachorudi atakwambia haya wewe na nani wale?
Nani?
Lazima ataje Tabora hapo. Wewe na Tabora nani?
Tabora.
Lazima ataje Tabora kwa sababu tayari si hatumii.
Mnaumia lakini wewe.
Si hatumii kwa sababu tunajua ile mechi na Tabora tulipoteza katika mazingira gani, sisi tunafahamu. Na ndio maana hatukulaumu kitu chochote. Chochote hatukulaumu. Lakini sisi tuko tuna jambo letu ambalo litatufikisha nchi ya ahadi na uhakika robo finali tunakwenda bila shida yoyote.
Sawa. Frank, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Tumeyajenga mengi sana ya kifutboli. Asante.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Frank Yanga, mwanachama na shabiki wa Young Africans. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka tunafika ukomo. Kubwa ilikuwa ni kupiga story kuhusiana na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, Yanga dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao unakwenda kupigwa kule Mauritania. Amechagiza kidogo kuhusu watani zake Simba ambao wanacheza kombe la shirikisho na mchezo wao unaofuata, na wao wanasafiri kwenda kule Angola dhidi ya Bravos. Naitwa Diego, asante na kwaheri, sina la ziada. Ciao.